Nawapongeza sana kwa sababu mnauelewa wa kwamba nyinyi mna maelekezo ya serikali mnayazingatia. Hongereni sana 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 kwa ushindi ule ambao mmetupatia, na tunataka tena kwamba ushindi wa mwaka huu wa kumchagua diwani, wa kumchagua mbunge, wa kumchagua rais ni lazima Chama cha Mapinduzi kishinde. Msiwasikilize watu ambao hawana nia njema na chama chetu. Msiwasikilize watu ambao hawana nia njema na serikali yetu. Nimemsikia Tundu Lissu. Nadhani hata wengine mtakuwa mmemsikia Tundu Lissu. Tundu Lissu anasema huko walikokuwa wamejifungia kwenye kikao chao ambacho walisema wanajifungia siku 7, walikuwa kwenye fungate. Walisema wao wamejifungia siku 7, walikuwa honeymoon. Ametoka na maelezo kwamba wao hawatakubaliana kwamba uchaguzi uendelee mpaka tutakapofanya maboresho yapi? Yapi? Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilitoa nafasi kila chama cha siasa kutoa mapendekezo yake ni namna gani tufanye marekebisho, maboresho ndani ya vipengele fulani fulani vilivyomo ndani ya katiba. Na wao walishiriki. Dodoma tulikuwa nao. CCM tunawasilisha na Chadema wasilisha. Sasa hicho anachosema bado kipi? Mimi nadhani huyu mtu amechanganyikiwa. Shida ameipata nafasi ambayo hana uwezo nayo. Ni vizuri kachukua nafasi kutoka kwa mwenzake, akakaa akatulizana, akamuuliza mwenzake kwamba bwana niendeje? Hakuna ubaya kujiuliza. Unaweza ukapata nafasi akawa huna uwezo wa kuifanyia kazi. Hujui uweze namna gani. Ni sawa sawa na yule jongoo anazaliwa na miguu mingi, akishazaliwa hata hajui anzeje, anamuulizaga mama yake nitembeeje. Sasa yeye alipaswa kwenda kuzungumza na mwenzake Mbowe kwamba nianzeje sasa ili nitokeze nje. Anatoka tu anaanza kulipuka. Tunamwambia sisi Umoja wa Wanawake Tanzania tuko na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza tunakipongeza chama chetu cha Mapinduzi kwa kumteua yeye pamoja na Dr. Nchimbi ambaye atakuwa makamu wake wa rais, kumteua Dr. Mwinyi kuwa ndio wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tunaupongeza sana ule mkutano mkuu. Sasa wao mpaka sasa hawajatokeza hata wasema wanamgombea gani, ndio maana wanahangaika wanatapatapa. Sisi tuko imara kama chuma cha pua. Watulizane. Wanawake sisi hatutatumia silaha, tutatumia midomo kuwaeleza. Mama Samia ana jeshi kubwa la wanawake.
Kubwa sana.
Kwa hiyo wasibabaike. Sisi tunasema Dr. Samia tulia, wanawake tupo, tuna uwezo wa kuweza kukusemea. Wao watasema, wanasema wao wataona tutaona sijui watafanya kitu chochote, watatufanya nini? Wakati sisi tuna jeshi la wanawake litamjibu Tundu Lissu. Na nimeanza mieleo kumjibu mwanamke. Atulizane. Ameanza vibaya. Alitakiwa atoke aanze kuzungumzia namna gani watahakikisha wanasimamisha mgombea wao na namna gani chama chao kitashinda kwenye uchaguzi. Sasa wamejiona kwamba wameshashindwa tayari. Wameshindwa kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi zote. Amefanya mambo makubwa ndani ya nchi. Hawaelewi waanzie wapi. Kama ni shule amejenga, kama miradi ya maji ndio hii tunasema, kama vituo vya afya amejenga, kama zahanati amejenga, kama hospitali ameboresha, vifaa tiba viko mahospitalini. Wao watazungumza nini? Wana la kusema? Akina mama saizi tunaenda kujifungua huko, kuna vifaa tiba. Uongo kweli? Anakuja kutuambia kitu gani? Anatuambia nini? Asimtishe Dr. Samia Suluhu Hassan. Asimtishe. Asiitishe serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hatutishiki sisi. Uliona wapi mtu mzima anatishiwa nyau? Kwa hiyo tunamwambia akae poa. Akae poa, sisi tuko sawa sawa. CCM oye. Akina mama oye. Dr. Samia oye. Jeshi la Dr. Samia oye. Anatuchezea sisi huyu.